Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, popote ulipo na kusalimu hujambo. Anayezungumza nawe ni Senior Pastor Mutuma. Napenda kukukaribisha sana katika fundisho ambalo Mungu amenisaidia kuliandaa ili tuweze kujifunza pamoja. Fundisho ambalo Mungu ameniongoza kuliandaa ni lile linazungumzia juu ya amri mpya ambayo Yesu alitupatia na ambayo inasema kupendana kama vile alivyotupenda. Katika karne ya 18 kuliondokea mtu mmoja katika nchi ya Marekani, nchi ya Marekani katika mji wa Michigan, na mtu huyo akatunga wimbo ambao unazungumzia juu ya upendo. Wimbo huu unasema, upendo ni furaha, ni kweli desturi yake kusisahihisha njia zetu zote. Upendo tu watoto wake, upendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Mpendwa msikilizaji, napenda nikukaribishe tuweze kujifunza juu ya upendo ambao Yesu anasema kwamba ndio amri mpya anayotupatia. Hebu niweze kuomba ndio tuweze kujifunza fundisho hili. Baba, kwa jina la Yesu, sema nami, sema na wana na binti zako wanaonisikiza na kunitazama. Ujumbe ambao umenipatia Baba, ninaomba utusaidie kuwa na upendo kama ule ulio nao, tuweze kupendana, maana hii ndiyo amri mpya uliotupa. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Wimbo huu ambao nimekwisha kuimba ulitungwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Franklin Edison, aliyezaliwa Marekani, mji wa Michigan, na alizaliwa tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka wa 1858 na akafa 1945. Sitaelezea historia yake kwa kirefu, lakini nataka tuangalie upendo huu ambao nimewimba na kutaja habari zake. Biblia inasemaje kuhusu? Katika Injili ya Yohana sura ya 13:34 nikinukuu inasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile niliwapenda. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 fungu la 7 fungu la 11 na 12 nikinukuu inasema, lile fungu la 7 inasema, wapenzi na mpendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Fungu la 11 nikinukuu inasema, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Fungu la 12 nikinukuu inasema, tukipendana Mungu hukaa ndani yetu. Tukipendana Mungu anakaa ndani yetu. Ndio. Waraka wa pili wa Yohana sura ya kwanza fungu la 5 nasema, nikinukuu kwa kifupi nasema, si kwamba nakuandikia amri mpya, bali ile tuliyokuwa nao tangu mwanzo, kwamba tupendane. Sasa maneno haya mpendwa, anayosema tupendane ni kupendana katika familia, mume na mke na watoto, upendo wa familia, upendo wa jirani na jirani. Sasa mpendwa, katika upendo ambao nataka kuzungumzia mambo yake, napenda niwaambia kwamba upendo unayafanya mambo 40. Upendo unayafanya mambo 40. Na nikiamua kuzungumzia mambo haya 40 yatanisukua takribani Jumapili za miezi 10, kwa sababu mafundisho haya ninayofundisha ni mafundisho ambayo yanarushwa katika redio itwayo Tuliza FM 92.4. Mpendwa, nitazungumzia aidha moja ama mbili ama tatu. Hayo mengine Mungu akitupa nafasi Tutakuja zungumzia. Lakini sasa swali ni hili, upendo huu ambao Mungu anasema tupendane nao, upendo huu unazaa nini? Au ni mambo gani yanatakikana au yanapaswa kuonekana katika upendo? Upendo utajulikanaje? Unaweza julikana kwamba una upendo? Mume na mke watajuaje kwamba wanapendana? Familia itajuaje kwamba kuna upendo nyumbani? Majirani watajuaje kwamba wanapendana? Serikali, viongozi wa serikali watajuaje kwamba wanapendana? Viongozi wa makanisa watajuaje kwamba wanapendana? Sasa sikiza ishara moja ya kuonyesha upendo wa kweli. Ishara moja ya kuonyesha upendo wa kweli ni ya kwamba upendo wa kweli unavumilia. Imeandikwa hivyo katika Waefeso sura ya 4 na lile fungu la 2 inasemaje? Niruhusu niende pale Waefeso ni sura ile ya 4 na fungu lile la 2. Waefeso sura ya 4 fungu la 2. Paulo akiwaandikia Waefeso anawaambiaje? Anasema kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo. Kwa kuvumiliana, mkichukuliana katika upendo. Kwa hivyo mpendwa, ishara moja ya kuonyesha kwamba wewe baba unapenda mama, au mama anapenda baba, au watoto wanapenda wazazi, au jirani anapenda jirani, ni wakati kunakuwa na ile hali ya kuvumiliana. Lini? Wakati kumetokea makosa. Badala ya kupigana kunakuwa na ule uvumilivu wa kuvumilia yale makosa yaliyotokea. Ndio. Alafu tunaambiwa kwamba upendo wenyewe unafanya mambo makuu, maana unasaidia mwanadamu kuwa na uvumilivu. Ndio. Upendo unasaidia mwanadamu kuwa na uvumilivu. Lakini kumbuka ni upendo wa kweli. Lile lingine lipi? Tunaambiwa ya kwamba upendo umejengwa katika nguzo mbili. Moja ni uvumilivu na huruma. Sasa tutaangalia juu ya uvumilivu kwanza. Kama hakuna uvumilivu katika maisha ya ndoa, hakuna nyumba iko pale. Hata majirani hawawezi kukaa pamoja kama hakuna kuvumiliana. Mbona nasema hivyo? Ukweli ni ya kwamba haiwezekani watu kuishi bila kukoseana. Makosa yatatokea, na si kwamba watu wanapenda kukoseana. Makosa yanaletwa na ibilisi. Sasa makosa yakiletwa na ibilisi itakuwaje? Wakorintho wa kwanza sura ya 13 na fungu la 4 inasema, upendo uvumilia, ufadhili, upendo usundu, upendo utafakari, haujivuni. Sasa ni hili, upendo ule wa kweli unakuwa na hali ya kuvumilia. Upendo huvumilia. Kwa hivyo mpendwa, kama unataka kudhihirisha kwamba una upendo, lazima uwe na roho ya kuvumilia. Pasipo kuvumilia, watu watauana katika familia. Pasipo uvumilivu, serikali haiwezi kukalika. Pasipo uvumilivu, hata makanisa, viongozi wa makanisa hawezi kukaa pamoja. Washirika hawezi kuwa na viongozi wao kama hakuna kuvumiliana. Lazima kuwe na ile roho ya kuvumiliana. Uvumilivu tunaambia kwamba unafukuza hasira. Lakini kutokuwa mvumilivu kunasababisha mtu kuongea kwa hasira. Kutokuwa mvumilivu kunasababisha mtu kuongea kwa hasira. Sasa tunaambiwa hivi ya kwamba uvumilivu huzuia shida ambayo ingejitokeza. Kwa hivyo uvumilivu unazuia ama unakuwa kama mlango wa kufungia matatizo nje. Yes. Uvumilivu unazuia ujinga ambao unaweza kujitokeza na ambao unaweza kusababisha vita nyumbani. Uvumilivu husaidia mtu kuwa na uwezo wa kutolipa ubaya kwa ubaya, maana ana ile roho ya kuvumilia. Uvumilivu hautufanyi tu kuwa wenye busara, bali hutusaidia kuwa tayari kutohukumu kwa haraka, bali kuwa tayari kusikiliza maoni ya wengine. Mpendwa, Nataka niseme ya kwamba kukosa uvumilivu hufanya mboma nyingi kuvunjika na hufanya mboma nyingi kuwa uwanja wa vita. Watu wanaweza kukosana kwa sababu wameshindwa kuvumilia tatizo ndogo tu. Lakini kama tunataka kufaulu kuwa na upendo wa kweli, ni vizuri tuombe Mungu atupe ile roho ya kuvumilia. Atupe roho ya kuvumilia. Lipi lingine? Upendo wa kweli unaleta nini? Upendo wa kweli una huruma. Waefeso 4 fungu 32, Paulo anawaandikia Waefeso akiwaambia nini? Waefeso 4:32 inasema, tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameana kama Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Wapendwa, upendo wa kweli unakuwa na huruma. Unakuwa na huruma. Lakini mtu asiyekuwa na upendo wa kweli hawezi kuhurumia. Unaona, mara nyingi watu wanauana kwa sababu hakuna huruma. Mara kwa mara vyombo vya habari vinatangaza vile watu wametekwa na kuuawa kwa sababu huruma imetoweka. Inaonekana ni kana kwamba Roho wa Mungu anazidi kuhama kwa dunia, kwa sababu mauaji yanayotokea ni mengi zaidi hata kuliko yale yamewahi kutokea ya watu kuuliwa na wanyama wa msituni. Angalia hata vita ya Irani na Israeli, hakuna huruma. Kurusha mabomu na hujali yataua nani ama nani, yanaleta uharibifu, kubomoa manyumba, kuoa watu, kina mama, kina watoto. Mambo haya yanatokea kwa sababu hakuna huruma. Mbona hakuna huruma? Ni kwa sababu upendo umetoweka. Lakini pale palipo na upendo pana huruma. Mwenye kupenda atahurumia. Ndio. Alafu sasa tunaambiwa hivi katika Mithali sura ya 3 fungu la 3 hadi 4 inasema, rehema na kweli sisifarakane nawe, sifunge shingoni mwako, siandike juu ya kibao za moyo wako. Nini? Rehema. Rehema ni sawasawa na huruma. Weka huruma ndani ya moyo wako, andika huruma ndani ya moyo wako, bandika huruma ndani ya moyo wako, ili ukimwona mtu anayehitaji kuhurumiwa unamhurumia. Ndio. Lakini faida ya huruma ni nini tena? Wenye huruma wanapendwa popote waendapo. Kama we ni mtu wa huruma na majirani, unaonyesha majirani huruma, walio na shida unawasaidia, hakika na wao watakupenda. Kwa hivyo wapendwa, nataka niseme ya kwamba tukitaka kuwa wenye huruma, inatupasa tuombe Mungu atupe huruma. Kitabu cha Maombolezo sura ya 3:22 nasema, ni kwa sababu ya huruma zake Mungu kwamba hatuangamii. Mungu huyu anayetuhurumia anatutaka na sisi tuwe na huruma hiyo ya kuhurumiana bila kujali rangi, kabila ama ukoo. Unamhurumia yeyote aliye karibu nawe, mwenye shida unamuonea huruma, unamsaidia. Ndio. Lakini pia Yesu alitoa mfano, na ni mfano mnaojua sana. Katika Luka sura ya 10 fungu 30 hadi 37, Yesu akaeleza juu ya Msamaria mwema. Kuna mtu alipigwa na wezi na akaumizwa. Mlawi akapita karibu, hakumwangalia. Wale ambao walijulikana ndio walijua sheria ya Mungu. Akapita karibu, hakumwangalia, lakini akatokea Msamaria mwema. Na Msamaria mwema huyu akamuonea yule mtu huruma. Na kumbuka, walikuwa si watu wa kabila moja, walikuwa ni watu hata hawashirikiani. Lakini kwa sababu mtu huyu alikuwa amejawa na moyo wa upendo, na upendo ule ukajidhihirisha kwa njia ya kuonyesha huruma. Maneno ya Yesu akayasema na yakaandikwa ili nini? Yatusaidie kila mmoja kujifunza kuwa mwenye huruma. Si kwamba hurumie mtu kwa sababu unamjua, hapana. Mtu yeyote anayepita karibu nawe mwenye shinda, usiulize unaitwa nani, ni wa kabila gani, dini gani. La, kama anahitaji Msaada kwako mpe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni mwenye huruma. Kumbuka pia maandiko anasema kwamba tukipendana Mungu atakaa ndani yetu, na hiyo ni amri mpya kwamba tupendane. Ndio. Ukienda pale mstari wa 30 inasema, Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaanguka kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasifu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, alipomwona alipita kando, na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale alipomwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo akamwonea huruma. Kwa sababu gani? Alikuwa na upendo. Kwa hivyo upendo wa kweli mpendwa, unahurumia, unatoa huruma. Mtu huyu Yesu akaandika mambo yake. Kumbuka, Mlawi alikuwa ni wale ambao walikuwa ni ukoo wa watu ambao walikuwa nabeba sanduku la amri za Mungu. Ndio. Lakini pia tunaona ya kwamba lakini hata na kuhani leo ni kama wale wachungaji ama wale wahubiri, ni kama maaskofu. Akapita na hakuangalia mtu yule, hakumsaidia. Lakini Yesu akaonyesha ya kwamba yule Msamaria mwema alitenda tendo njema, maana alihurumia mtu yule akamsaidia. Mambo yakaandikwa ili nini? Ili mimi na wewe tujifunze kuwa na upendo unaohurumia. Yes. Mathayo 7:12, Yesu akasema, yoyote mtakayo kutendewa na watu, hata ninyi watendeeni hayo. Ikiwa ungependa uhurumiwe ukiwa na shinda, ikiwa ungependa usaidiwe ukiwa na shinda, nawe uwe tayari kumsaidia yeyote mwenye shinda. Uwe tayari kumsaidia mtu mwenye shinda. Hebu nimalizie tena nikisema ya kwamba upendo wa kweli hauna ubinafsi. Warumi sura ya 12 fungu la 9 inasema pendo lisiwe na unafiki. Tunapaswa tuwe na upendo usiokuwa na unafiki. Unafiki ni nini? Unafiki ni ndugu ya uchoyo. Unafiki, mtu mnafiki anapenda tu kukusanya upande wake tu, hataki wengine wapokee. Anaweza kuwa ni mke, akipata kila kitu anafanya ni chake, hataki mumewe akipate. Au mama anapika chakula, hana haja ya kumpa mumewe, hana haja ya kumpa mumewe, kwa maana ni mchoyo. Ndio wapendwa, nataka niseme ya kwamba ilikuwa siku moja mahali fulani ilikuwa na ubiri pande zile za Rift Valley, ama niseme Nyahururu. Kukatokea mhubiri mmoja huko, akaja akahubiri, akaambia watu ya kwamba kila mtu atabarikiwa kuwa na gari wiki hii, na ukitaka hilo lifanyike, kama una pesa mfukoni, toa siombewe ili sibarikiwe. Watu akatoa pesa siombewe sibarikiwe ili wapate gari. Baada ya kuinua pesa ndio sibarikiwe, akasema sasa hiyo pesa kwa kuwa imebarikiwa iletwe hapa kwenye kikapu, usirudishe mfukoni mwako, na wiki hii kila mmoja wenu atapata gari. Hebu nikwambie, watu wengine walilia, maana kile chote walikuwa nacho walitoa wainue kiombewe, na kikachukuliwa ikawekwa kwenye kikapu, mhubiri akabeba. Wengine hata walikuwa wanaomba transport ya kurudi nyumbani. Kwa nini? Mhubiri huyu ni mtu mwenye ubinafsi, anataka tu kupokea. Ni kama mto uitwao, ni kama Dead Sea. Dead Sea inasemekana ya kwamba haitoi maji kwingine, yenyewe inapokea maji lakini haipeani maji kwingine. Inakaa hapo tu, maji akiingia hapo anakaa. Ni maji yenye chumvi na ni maji ambayo hata yakai samaki na hata hakuna kitu kinamea kando kando yake. Kuna watu kama Dead Sea hawatoi, kwa maana ni watu wa binafsi, wanapenda kupokea. Lakini kumbuka, kwa nini Mungu alitupa mikono miwili? Alitupa mikono miwili, mkono mmoja upokee na mwingine wa kupeana. Kama hakungekuwa na sababu hiyo, basi Mungu angekupa mkono mmoja tu wa kupokea ule tu, ule tu. Lakini alitupa miwili, upokee na mwingine upeane, upeane. Hebu niseme ya kwamba Mungu anatuhitaji kuwa watu wakarimu. Kumbuke ya kwamba Mungu ni mpenzi anayetupenda, ni mkarimu.
Na angependa na sisi tuweze kuwa na ile roho ya ukarimu. Anatupenda tuwe na ile roho ya ukarimu. Kwa hivyo upendo wa kweli unafukuza ubinafsi. Upendo wa kweli unafukuza uchoyo. Ndio. Lakini mwenye upendo wa kweli asiyekuwa na choyo haridhiki anapoona watu wanashinda, anasukumwa na upendo kuwasaidia, maana yeye hana ubinafsi ndani yake. Hana ubinafsi ndani yake. Lakini duniani ya leo, kile ambacho kinasikitisha leo ni kuona ya kwamba dunia imejawa na ubinafsi. Mazingira tuliyo nayo yamezungukwa na hali ya watu kujitafutia yale ambayo wanapenda bila kujali wengine. Hali kama hiyo itakuwa na hatari kwa wanandoa ikiwa wataruhusu kutawala maisha yao ya unyumba. Kama kuna nyumba, kama kuna jambo ambalo liko kinyume cha upendo ni ubinafsi. Kinyume cha upendo ni ubinafsi. Mungu anatuhitaji tu na upendo ambao hauna ubinafsi. Upendo ambao uko tayari kutoa kwa mwingine. Si upendo tu wa kutaka kusaidiwa na hali hausaidii mwingine. Kuna wengine wana upendo kama ule wa paka. Paka ukimpatia kitu, utake kuchukua, atakurarua ama atakukwarusha. Wapendwa, nataka niseme ya kwamba tuombeni Mungu atupe upendo wa kweli, upendo unaovumilia, unaovumilia makosa, unaovumilia matatizo. Atupe upendo ambao uko tayari kuhurumia. Atupe upendo ambao uko tayari kutoa, si kuwa na roho ya ubinafsi. Makanisani, kwenye familia, serikalini, kuna idadi kubwa ya watu wenye ubinafsi ambao tunaweza kusema kuwa ni wachoyo. Hawako tayari kutoa, lakini wako tayari kupokea. Ni ombi langu ya kwamba Mungu atusaidie tuweze kuwa na ile roho ya kuvumiliana tunapokoseana, aidha katika familia, aidha katika vijijini, aidha katika makanisani, aidha katika serikalini. Wale tunaofanya kazi pamoja nao tuwe tayari kuwavumilia wanapotukosea. Ndio, tuwe tayari kuwahurumia wale ambao wanapita karibu nasi. Kama ni mwenye shinda, mwenye njaa, na unajua ana njaa, mlishe. Hana nguo, mvike. Hana mahali pa kulala na unaweza kumpatia, mpe. Roho ya huruma ni roho ya kimbingu. Tena tuzidi kuomba Mungu aondoe ubinafsi, atupe moyo wa ukarimu. Mungu wetu ni mkarimu. Nataka niachie hapo nikisema ya kwamba endapo ungependa kuwa unasikiliza mafundisho yangu wakati wote wa siku za Jumapili jioni saa 2 mpaka saa 3 usiku, fungulia redio itwayo Tuliza FM 92.4, utapata mafundisho yangu. Na pia ukitaka pia kuyasikiliza, aidha huo unaendelea kuyasikiliza hata baada ya kusikiliza kwa redio, naomba utembelee channel ya YouTube yangu. Ukienda kwenye channel ya YouTube yangu, tafuta jina Pastor Mutuma Senior, utapata mafundisho yangu mengi mengi mengi. Na pia ukitaka nifundishe fundisho liingie kwenye simu yako mara moja, naomba usubscribe. Hebu niombe ili Mungu atusaidie kuwa na upendo ambao una mambo hayo matatu. Tumebakisha mambo 37. Hebu niombe. Baba, kwa jina la Yesu naomba utupe upendo ambao unaweza kutufanya kuvumiliana wakati tumekoseana. Upendo ambao unaweza kutusaidia kuwa wenye huruma. Upendo ambao tutusaidia kuwa wakarimu wala si wachoyo ama watu wa binafsi. Baba, kama kuna ubinafsi ama uchoyo ndani yetu, kwa jina la Yesu naomba utuondolee. Kama tumepotewa na huruma, hatuna huruma, hatuna uvumilivu, naomba kwa jina la Yesu utupe upendo wenye kuvumilia, upendo wenye kuhurumia na upendo ambao unaweza kuwakirimu wengine. Naomba nikiamini ya kwamba umenisikia, hata wale wanasikiliza kwenye redio Tuliza, pata kuwabariki. Kwa jina la Yesu nimeomba. Amen.